Rai yetu kama viongozi wa dini ni tunawashauri vijana wasijiingize kwenye makundi ambayo yamepotoka kimaadili, lakini kuna makundi salama. Kanisani ni kundi salama. Kwa hiyo tunawakaribisha kanisani tunapozindua namna hii na kuita mpaka viongozi wa serikali, maanake tunataka kanisa lijulikane kwamba ni mahala kituo cha maadili. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana waje wajifunze neno la Mungu, maana tunaamini kwamba neno la Mungu ndio linaloweza kumbadilisha mtu tabia yake na hatimaye akawa mtu mwenye maadili mema na hata akawa mfano kwa wengine kama tulivyo. Baada ya uzinduzi huu, kwa kuwa wajibu wetu mkuu kama kanisa ni kushughulika na swala zima la maadili, na kwa kweli maadili kwa sasa katika jamii yameporomoka. Tunajua habari za ushoga zinaposhika kasi na mambo mengine kama hayo. Kwa matarajio yetu ni kujikita sana katika kuhakikisha watu wetu tunawafundisha na kuwajenga katika maadili ya Kikristo ambayo yatawafanya kuwa watu wenye sifa njema katika jamii na kuchangia sehemu kubwa katika maendeleo ya nchi yetu.
Jambo hili ambalo leo lilikuwa linafanyika hapa kanisani ilikuwa ni jambo la msingi, kwa sababu ni jambo ambalo linafundisha jamii vitu muhimu ambavyo tunasisitiza kwamba viwepo na vihubiri amani, ili serikali iweze kuongoza watu katika utulivu na amani katika nchi yake. Alafu nchi yetu haiwezi kupata maendeleo pasipokuwa na amani. Lazima amani iwepo, na amani kupatikana ni lazima vijana wao wanamfahamu Mungu, kwa sababu amani ikitaka kuvurugika sehemu, vijana wetu ndio wanakuwa sehemu ya ukosefu wa amani hiyo. Lakini kama wanamjua Mungu, utulivu na amani inakuwepo.
Lakini lengo letu ni kuwakusanya wamjue Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya vizuri kama akiwa hana Mungu. Lakini ili mtu afanye mambo mazuri, mtu anapokuwa na Mungu. Mwanadamu kama mwanadamu hawezi akatenda mema bila msaada wa Mungu. Hata kama angekuwa mtaalamu namna gani, haiwezekani. Lakini mtu anapolelewa kwanza mjue Mungu, yani msingi wake uwe Mungu, hiyo jamii huwa inastawi vizuri sana na inakuwa na maendeleo makubwa sana kuliko mafundisho ya kawaida kwamba labda wafundishe waende wafanye kazi wajitegemee.